Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amewataka wananchi wanaoishi Njombe Masiwani kuwa wavumilivu wakati viongozi wa halmashauri wakiendelea kufanya tathmini mpya ili kuweza kuwalipa fidia zao, kupisha ujenzi wa barabara itakayowasaidia kupitika misimu yote bila changamoto yoyote. Rajabu ameyasema hayo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Njombe Masiwani wenye lengo la kusikiliza kero za wananchi zinazowakabili katika maeneo yao.
Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, wananchi hawa nia ni nzuri mnaposema mfanye tena tathmini kutokana na maeneo yao haya, kwa sababu baada ya miezi 6 kisheria, manake hiyo tathmini ilishakufa, yatakuwa tathmini nyingine. Huenda ikawa mwananchi pale ameendeleza zaidi, kwa hiyo kumlipa labda alikuwa alipo milioni 5, sasa kwa namna alivyoendeleza hitaji alipo milioni 10. Sasa kumlipa milioni 5 kwa tathmini 2017 maana yake itakuwa ni kumuonea. Nia ni nzuri ya serikali, lakini nyinyi mliwaambia wananchi msiendeleze haya maeneo. Unapomwambia mtu asiendeleze eneo, maana yake linadumaa vile vile, pengine pia ile jengo pia lilishaanguka, akaamua kuhamia sehemu nyingine, anasubiri fidia ile. Mkija mkifanya tathmini hiyo mpya, maana yake badala ya milioni 5 itabidi alipo milioni 1. Hilo nalo pia mliangalie. Lakini jingine, meya, kaangalieni katika sheria zenu na taratibu zenu za jiji ama za serikali, kama kuna hali ya udharura, jambo hili lifanyike haraka. Mwezi wa 12 ni mbali sana, hawa watu wamechoka. Wanachohitaji hawa sio maneno tena, wanachohitaji ni barabara hii ifunguliwe. Kwa hiyo tukaangalie katika vifungu vya sheria, kama sheria zitaweza kuturuhusu kwa hali ya udharura kwa haraka, naomba tuwaelekeza tufanye kwa haraka. Lakini kama itakuwa sheria haziruhusu hivyo, tutarudi kwenu wananchi tena na kuwaambia ukweli na kuwaomba mvumilie. Naomba mniamini, tumekuja hapa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na kamati ya siasa, kama viongozi wa chama, kuja kuwasaidia ili kero hii iweze kuwaondokea, si maneno tena. Lakini wakati huo huo hatuwezi kukiuka sheria za nchi yetu ambazo zimeshawekwa. Kama tusubiri mpaka mwezi wa 12 tutasubiri, lakini kama sheria inaweza kuturuhusu nyinyi mkasaidiwa kwa haraka, tutawaelekeza serikali wafanye hivyo kwa haraka. Nawaomba muwe wavumilivu sana. Mmevumilia kwa kipindi cha muda mrefu sana. Naamini muda uliobaki sio mkubwa sana.
Wake mstahiki meya wa jiji la Tanga Abraman Shiloo akaelezea tathmini ilipofikia, huku meneja TARURA jiji la Tanga mhandisi Boniface Mwambene akawatoa hofu wananchi wa Njombe Masiwani.
Tathmini ikisha kwa mwezi 6 ikipita, na kama wananchi hawajalipwa ikipita zaidi ya mwaka, tathmini hiyo haifai tena, inatakiwa ifanyike tathmini mpya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe, na kwa vile tathmini hii tangu ifanywe mwaka 2016-17, sasa hivi ni miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo tathmini thamani ya nyumba na makazi yale imebadilika. Kwa hiyo tutawatuma wataalamu sasa waje wafanye tathmini mpya ili tujue thamani halisi ya malipo yanatakiwa kulipwa. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tushafanya bajeti. Kwa hiyo kama tushafanya bajeti, ni kwamba katika bajeti tulikuwa hatujaweka fedha za kulipa katika hiyo tathmini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya mapitio ya bajeti. Tukifanya mapitio ya bajeti tutaingiza hiyo mabadiliko ya hiyo tathmini, na mabadiliko ya bajeti tutayafanya mwezi wa 12. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki itakuwa kipaumbele cha kwanza cha bajeti yetu mwezi wa 12 kwa ajili ya kutafuta fedha za kuwalipa watu wa Njombe Mpirani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuja kufanya survey ya hii barabara na tulivyomaliza survey hii, survey ilimalizika miaka 2016-17 ambapo fidia yake ilikuwa takribani kama milioni 250, lakini Kadri muda ulivyokuwa unaenda, halmashauri ilikuwa ikiweka bajeti, walikuwa wanashindwa kupata bajeti ya milioni 250 kwa ajili ya kukompensate hawa watu ambao wanatakiwa waondoke ili wapishe barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swala hili liko mikononi kwa TARURA, halmashauri, mbunge pamoja na diwani. Naomba wananchi wa Masiwani watuachie hili swala, twende tulijadili.
Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah anafanya ziara yake kata kwa kata, shina kwa shina. Lengo ni kufahamu changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yao na kupokea wanachama wapya wanaojiunga na Chama Cha Mapinduzi CCM. Pamela Chaula, Tanga TV.